Niwafundisha habari ya kutumaini wewe usiyeshindwa. Mungu amekuponya. Sasa hivi wengine wanahitaji kuponywa, wanahitaji kufunguliwa. Kama ulivyoshuka siku ya Pentecost, kama ulivyowatamia watu siku ile ya Pentecost, leo nitakapohesabu 1 mpaka 7, ambayo namba ni 7 ni namba yako ya upako, namba ni 7 ni namba yako ya uvuvio. Bwana, chukua nafasi, hudumia watoto wako. Moja, kwa jina la Yesu, chukua nafasi Roho Mtakatifu. 2, chukua nafasi Roho Mtakatifu. 3, chukua nafasi Roho Mtakatifu. 4, chukua nafasi Roho Mtakatifu. 5, chukua nafasi Roho Mtakatifu. 6, chukua nafasi Roho Mtakatifu. 7 na mwisho, chukua nafasi Roho Mtakatifu. Ambukiza roho wako na apone kwa mwanaume, kwa mwanamke anayehitaji nguvu ya maombi na ishuke juu yake sahihi. Tayari, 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 tayari. Naona mlipuko ulimwengu wako, naona mlipuko wa uamsho, mlipuko wa uamsho, mlipuko, mlipuko, mlipuko. Kuna watu wanapokea nguvu, kuna wengine wanapokea macho ya kuona, wanapokea macho ya kuona. Kuna watu wanapokea macho ya kuona, wanapokea upako wa kuona. Kuna watu wanapokea macho ya kinabii, wako watu wanapokea upako wa kinabii. Pokea neema ya kinabii, pokea, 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 pokea katika Yesu. Naona kuna watu mikono yao ilikuwa inatetemeka, Yesu akutetemeka. Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni ishara ya kwamba utaweka mikono juu ya watu nao wataenda kupona. Pokea hiyo neema. Pokea. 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 Wewe uliye kiu, pokea. Pokea neema ya Bwana. Oh, naona watu miongoni mwao wengine wanataka kodi ya nyumba, wanahitaji nguvu. Pokea upako, pokea nguvu ya Bwana akakusaidie katika udhaifu wako wa kutokulipa kodi ya nyumba. Pokea kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaona wengine wanataka kumtumikia Bwana. Ninaona ulimwengu wa watu 21, watu 21 wanasikia msukumo ndani yao, wamefika wakati wamekata tamaa, wanahitaji nguvu ya maombi. Bwana, nimeambia nitamke neema juu yako. Pokea uamsho mpya. Wewe uliokuwa umekata tamaa, wewe ambaye mbele yako ulikuwa huoni kitu, ulikuwa huoni. Pokea uamsho, pokea uamsho, pokea uamsho, pokea uamsho. Naona wanaume watatu na wanawake wanapokea. Naona wanaume watatu na wanawake 18 wanapokea hiyo neema, wanapokea hiyo neema. Pokea uamsho ndani yako, pokea uamsho ndani yako, pokea uamsho ndani yako, pokea uamsho wa maombi ndani yako, pokea nguvu ya kuomba, pokea nguvu ya kukazania, pokea upako wa kukazania, pokea kwa jina la Yesu. Kukazania kwenye ibada, kukazania kwenye kumtoa.